Na tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Luka 17:7 mpaka 10.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, nifunge, unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa tusio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Hilo ndilo neno la Bwana.
Na muamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba
Neema. Haki ya mwanadamu baada ya uasi mbele za Mungu pale Edeni ilikuwa ni hukumu ya milele. Lakini ashukuriwe Mungu alituokoa kwa njia ya Yesu Kristo, si kwa kadri ya matendo yetu, bali kwa kadri ya neema yake. Mwanadamu tangu uasi alijitahidi kwa njia ya matendo yake na kwa akili na kwa nguvu zake zote kumpendeza Mungu, lakini akajikuta akizidi kuwa mbali zaidi na Mungu, kuwa mbali zaidi na uso wa Mungu. Ndipo Mungu alipoamua kuanza katika Agano la Kale kuwatuma manabii mbalimbali ili kumwonya mwanadamu juu ya njia zake ili atubu na kurejea kwa Mungu, lakini mwanadamu alizidi kupotea. Na ndipo tunaona Mungu kwa upendo na neema yake kuu akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje aifunue neema yake kwetu apate kutuokoa. Lakini tunaweza kutafakari na kuona katikati ya maisha hayo, pamoja na neema hiyo ya Mungu kuletwa kwa wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa njia ya Yesu Kristo, bado kuna wengine tumeendelea kuichezea neema hii ya Mungu katikati ya maisha yetu. Na Bwana Yesu alipokuja hapa duniani alitumia mifano mbalimbali kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu alivyokataa neema hii ya Mungu maishani mwake. Na mifano baadhi hiyo, akatoa mfano aliyefanya sherehe kubwa, akapatikana na mateso na kifo cha aibu cha mti wa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, ili aweze kutuokoa toka laana, dhambi, shetani na dunia. Swali ambalo ningependa tujiulize mimi na wewe kwa siku ya leo, je, tuna itikio gani kuhusu neema ya Mungu tunayoipokea katika maisha yetu? Tuna itikio gani kuhusu neema hii ya Mungu na kuiruhusu ifanyike ukombozi katika maisha yetu, au bado tunaendelea kuichezea? Maana hatari kubwa tulio nayo Wakristo siku za leo ni kuendelea kuchezea neema ya Mungu katikati ya maisha yetu. Tutambue upo wakati neema hiyo itakoma katika maisha yetu. Sijui itatuacha katika hali gani kwenye maisha haya, kwa sababu kuna vitu mbalimbali tumeendelea kuving'ang'ania katikati ya maisha yetu haya, na hivi vinaonyesha na vinadhihirisha wazi kwamba hatujali kifo cha Yesu msalabani, hatujali juu ya neema hii ya Mungu ambayo imefunuliwa katikati ya maisha yetu na kuendelea kung'ang'ania vitu mbalimbali. Wengine tumeng'ang'ania majina yetu, wengine tumeng'ang'ania vyeo vyetu, wengine tumeng'ang'ania dini zetu na nafasi mbalimbali tulizo nazo pasipo kujali neema. Na hata wengine tumeng'ang'ania hirizi, uchawi. Na hata kama mchungaji angeruhusu tufanye inspection hapa, swali tungekuta huko kwenye viuno na kwenye mapochi. Kuna vitu watu wanakuja hapa, mchungaji wanasema Mungu yuko hapa, lakini bado kuna Mungu wao yuko kwenye pochi na kwenye mikanda ya suruali na mahali pengine popote, au wameiacha kule nyumbani. Lakini tukija tunasema Mungu yuko hapa. Kuna vitu tumeng'ang'ania kwenye maisha haya. Na nilipokuwa natafakari juu ya jinsi ambavyo tunadharau neema ya Mungu na sauti ya Mungu inapotuita kila siku, nikakumbuka habari ya msafiri mmoja aliyekuwa anasafiri katika pori zito, na tunajua kwenye pori wakati mwingine kuna miiba mikali, kuna wanyama wakali, wakati mwingine kuna mashimo eza yamechimbwa, walijichimba wenyewe, na wakati mwingine unaweza ukafika mahali pale ukakuta kumeota majani na usijue kama kuna shimo. Na huyu msafiri alipokuwa anapita, bahati mbaya alipita mahali palipokuwa pana shimo lililokuwa limeng'oka miti zamani, shimo kubwa, na bahati mbaya akateleza, akaanza kuserereka kuelekea ndani ya shimo. Bahati ya Mungu, kwa neema ya Mungu, akaona mzizi uliosalia, akajishika na ule mzizi na akaanza kujitahidi kupanda kutoka katika lile shimo. Lakini kila akikanyaga, unajua udongo uliokaa muda mrefu umelainika, umenyeshewa na maji, unapukutika. Kwa hiyo akikanyaga hapa udongo unapukutika, akikanyaga hapa udongo unapukutika, lakini bado ameng'ang'ania ule mzizi.
Na kwa mbali akasikia sauti kule chini kwenye shimo chini kabisa, kimwambia jiachie, nitakudaka. Jiachie. Akasema nijiachie hapa, sioni mwisho wa shimo, nijiachie hapa, nikifika huko nitakuwa na hali gani? Sauti ikamwambia usijali, jiachie, nitakudaka, niko hapa kwa ajili yako. Akaendelea kupambana, anaendelea kukanyaga, anaendelea kutoka, lakini kila akikanyaga udongo unaserereka, unaserereka, unaserereka. Na baadaye akaanza kusema kufanya nini? Kuhema. Yaani kuemea sio kufanya nini? Maana sasa udongo ule umeondoka wote, kwa hiyo miguu inaning'inia. Na unajua ukijishika mahali muda mrefu mikono inaanza kuchoka. Analegea. Lakini alipoona sasa amechoka na amelegea, asikii tena ile sauti kusema naye kule chini. Afanye nini? Unajua ukishachoka mwisho utajiachia. Alipojiachia hakuna tena kudaka kule chini, na alipoondoka akapasuka pasuka na kukawa ndio mwisho wa maisha yake. Nataka kusema nini? Leo sisi tuko Wakristo, kila siku tunakuja ibadani, si ndio? Tunakuja na tunaabudu vizuri, tunakaa watu watakatifu, lakini tuna mambo yetu. Nimetangulia kusema wengine una elimu, wengine labda ndoa yako imekuwa jaribu, imekuwa mzigo, sio? Wengine una shida labda ya kiuchumi, wengine labda una mambo mengine yanayokusumbua. Na tukihangaika huko na huko, tumepewa ushauri, nenda kwa mganga, nenda fanya hivi, nenda kwa wazee wa ukoo, fanya hivi. Na nataka kusema hiyo ni baadhi ya mizizi tunayoing'ang'ania na maisha. Na tunapokuja kila siku kwenye ibada, unasikia sauti ya Mungu ikisema, njooni wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Lakini bado unaendelea kusema, hii nitoe hii hirizi nilinunua pesa.